Unaweza kasogea ukakaa hapo afu uji kama ukawa unaendelea kumpozea hapo, maana najua hapo kusema kumpa mtu aweze kumpatia na bado hapa patakuwa na mwanga. Kwa hiyo ni vyema asogee. Yeah, atasogea, haina shida. Hapa amimine kwanza vizuri. Daise. Yaani kama ni kweli Mustafa, daise itakuwa ni kipengele kizito, lakini sijui kwa nini sina imani sana na hili jambo kwa Mustafa ndo anahusika. Sasa ndugu yangu kameramani, njoo ukae kwa upande huu kidogo uweze kukaa na dada yetu hapo vizuri, uweze kuzungumza naye kwa namna moja ama nyingine, tuzungumze naye. Pole, jinyoshe tu miguu hivi kidogo, taratibu, usijali. Safi. Dada, pole bana matatizo.
Asante.
Umeona hali ya mdogo wako sio nzuri.
Ndio hivyo, mpangaji mwenzangu hali yake sio nzuri. Maana mwenzangu tumelala wote asubuhi. Alipoamka tunaenda kumgongea chumbani kwake tunaona haamki.
Sorry, kabla ya nambari, wewe na huyu nani mdogo hapa kati yenu?
Mimi kama dada yake.
Ndio maana nimeona kama imekuwa rahisi kusema kwamba mdogo wako. Umesema kwamba
Sisi tulipoliala, yani tumelala usiku, tukaamka asubuhi. Nikaona mtu haamki kwake. Nikabidi nimgongee mlango, ananiambia tu wewe fungua. Kwa nini? Anasema tu mimi sina nguvu, yani sijielewi. Nikabidi nifungue mpaka ndani nikamkuta kalala. Nikamuuliza kwani shida nini? Akasemaje mimi nimeota Mustafa kanijia ndotoni. Ananiambia wewe unajifanya kimbelembele. Utaona kwa mchana kwa nani kwa yani kwa asubuhi ya leo kama utakuwa salama. Nikamwambia labda itakuwa ni ndoto tu, labda ulikuwa na homa. Kweli mtu huyo ataweza kufanya hivyo. Lakini tukiangalia kwa matatizo ya mara kwanza aliyotokea na hapa paka imefikia hivyo, nikabidi niogope kidogo. Na nikasema sasa kama hivyo anakutishia labda kwa sababu ya matatizo, naona. Basi nikabidi sasa nikamwambia sasa amka utoke nje. Ndo nikamtoa, ndo unapomuona yuko nje hapo. Sasa kuanzia sasa tuamini kama Mustafa ndo akafanya hivyo, lakini anaonekana ni yeye.
anaonekana ni Mustafa yeye mwenyewe.
Yani ni yeye tu, kwa sababu yani yeye ndo alikuwa anamsakama sakama sana. Kwa sababu ndo unanifuatilia au ndo unawaambia wapangaji wenzako sijui nini, lakini kuna vitu vingi vinajionyesha yeye Mustafa ndo anafanya hivyo, kama hivyo vibuyu tunavikuta mlangoni, na kwa hali yake leo kuwepo naye ndo anasema kamuota yeye, kwa hiyo ni kweli tu ni yeye. Kwa hiyo kuanzia sasa, kuanzia aseme kaenda Tanga mpaka dakika hii, yani hajarudi, tuseme ukweli, yani hajarudi na hajaonekana. Ndio kama hivyo ukimpigia simu anakuambiaje, mimi nitakuja siku yoyote. Ndio nikaja nikabidi niongee naye asubuhi, nikamwambia unaona hali ya huku mwenzangu iko hivi na hivi na matatizo yetu nasababisha wewe. Mustafa akasemaje? So mimi. Kwanza mimi nitafanyaje tatizo kama hilo wakati mimi sipo huko? Nikamwambia sasa kama haupo na mtu ushajulikana ni mshirikina, au ni mtu una mambo ya kichawi chawi, kweli utakataa hichi kitu na mtu anasema kakuota wewe? Anasema hamna, yeye ni ndoto tu. Yeye kama alikuwa na ugonjwa wake labda ndio hivyo tu umetokea. Nikamwambia sawa, kama ni ugonjwa wake, lakini tunasema ni wewe. Sasa rudi tulimalize, kwa sababu hali inaendelea kuwa mbaya, hatujui anapona lini au kwa hali akilala usiku ataamka asubuhi salama, hatujui. Kuanzia sasa
Labda kwa namna ambavyo umeweza kukaa na mpangaji mwenzako ndani ya muda kadhaa ambao umeweza kukaa pamoja, kuna ugonjwa wote ambao ashakusumbuka nao, labda ukashuhudia kwamba tatizo lake ni tatizo fulani?
hamna. Je, kuumwa ni homa tu za kawaida. Labda anaweza kaamka tu akamwambia nimejisikia vibaya basi. Lakini sio kwa ugonjwa huo aliokuwa nao mpaka mtu sasa hivi tunamkorogea uji, manake hata ugali hali wala chochote, yani tukimpikia wala hali, yani chochote, yani nataka tu uji. Ndio uji wenyewe hivyo hivyo mpaka mkabani. Yaani hawezi kunywa mwenyewe, umwachie hapo labda uingie ndani umwambie chukua uji unywe. Hicho ni kitu hakiwezekani, hawezi. Kwa hiyo mpaka hapo mkabani na huo uji tena ukae hapo umlasimishe ndo anywe. Lakini mtu anachodai ni huyo tu Mustafa, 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 Mustafa. Kwa hiyo matatizo anaona ni makubwa, kama mpangaji mwenzetu yuko hivi na sisi tunaogopa sasa.
Ishakuwa yani hii sasa hivi ishakuwa tatizo. Kwa sasa hivi tunaona kama tunaanza kuongiwa na uoga. Sasa na mwenyewe hayupo, chumba kimefungwa, kwa tunaogopa hata kufungua tena kule tuende tukaangalie. Unaona? Kwa aje tu kama kuna tiba nyingine au labda amsaidie. Yani kama yani tuseme kama amfanye kama ndugu yake, aje amuokoe basi. Lakini sasa ukipiga simu ndo anakuambia mimi nakuja. Mimi nakuja siku yoyote mpaka nitafoamua. Sasa utafoamua wakati kuna matatizo mengine yameongezeka, anasema labda tu mdomo wake huyo. Kwa sababu yeye anajua sana kuongea, anajua sana kufuatilia watu. Kwa hiyo labda kwa sababu ya hayo tu. Sasa nikasema kama anajua kumfuatilia mtu, lakini mbona hajawahi kugombana na mtu hapa? Kwa sababu sisi ndio wapangaji wote tumekaa humu ndani tunaishi vizuri. Mtu kaishiwa chumvi anaenda kuazima chumvi kwa mwenzake. Mtu anataka hiki, kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishi wote kindugu yani. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Anasema yeye haji wala haji kumfanyia chochote. Kwanza yeye yani hajui, anasema tu kiujumla mimi sijui ama matatizo yenu mwenyewe hapo nyumbani, kwa sababu mmenipigia simu mmesema kuna vibuyu, mimi vibuyu mwenyewe sijaacha. Sasa hivi tena mnaniambia eti kuna mtu kaniota. Kwa hiyo mimi sielewi mambo yenu hapo nyumbani. Yaani kifamilia yenu jumla mimi sielewi hapo. Kwa sababu tulikuwa familia moja, naona sasa hivi kama mmenitawala mimi, naona yani nyinyi mnanionea tu. Kwa hiyo yani kama tuende kwa mtaalamu sijui sasa. Yaani kila mtu anawaza lake.
Okay, sawa. Kuhusu kile kibuyu ilifikia wapi? Mlikichoma moto ilikuwaje? Maana siku naona kama kulikuwa na maajabu alijitokeza pale. Na sijui kilichoendelea, maana tuliambizana kwamba tutapeana taarifa, lakini sijaambiwa chochote kuhusiana na kibuyu.
Yaani kibuyu kile yani sijui hata kama kiliunguzwa na mtu, kwa sababu hata kwenye moto pale kilipotea.
Ina maana ambavyo kiliruka juu, maana kikapotea moja kwa moja.
Yaani hakikurudi tena. Kwa hiyo sasa hivi hata humo ndani habari za vibuyu yani sasa hivi hamna. Ila ndo hivyo kama hivyo mwenzetu alivyoamka. Ndo hali unavyoiona. Lakini kibuyu habari yani za vibuyu yani labda vitisho vitisho humo ndani hamna. Lakini mambo ndo hayo sasa hivi mwenzetu alivyoacha mazauza yani kuonekana humo ndani ndo hivyo mwenzetu anauma. Kwa hiyo hata sisi wapangaji tuliobaki tunaogopa sana yani hata kuliongelea hilo. Tunaogopa sana yani.
Ah, see. Pole sana.
Ndo kama hivyo unavyoniona napooza uji. Kwa hiyo natakiwa nimjaribishe tena kwa mara nyingine, sijui kama atakula. Maana huyu yani mpaka mshikane kweli, yani umsimamie, ukimwachia hivi yani hawezi hata kupata kitu chochote.
Kwa nje anatokaje, ndani anatokaje? Anaendaje?
Yani hapo tunambeba. Tunaingiza ndani, tunamtoa nje. Maana tumtoe, yani hapo ukimwacha mwenyewe hata nguvu hana ya kunyanyuka mwenyewe, yani hatua apige. Kwa hiyo tunabeba, asubuhi tunamtoa nje. Tunabeba, tunamtoa nje.
Mimi sitochoka, nitaendelea kufanya kama ambavyo nafanyaga siku zote, japo niliongea naye Mustafa akiwa Tanga, lakini wacha nijaribu kuzungumza naye, pengine labda ataweza kuniambia chochote kitu. Na niseme tu